Mpenzi mtazamaji, Bwana ni mwema na wakaribisheni tena katika kipindi kingine katika siku hii ya leo, tuweze kujifunza mausia ya Mungu wetu aliye juu mbinguni. Wako watu wengi sana ambao waliotamani kuweza kujua mafumbo mbalimbali ambayo yaliyoweza kuelezewa ndani ya Biblia. Tukianza na mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Danieli. Danieli kupitia kitabu kile cha Danieli 9 na ule mstari wa pili anaeleza ya kwamba mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu aliweza kutambua muda ambao wana wa Israeli au wana wa Yuda walikuwa wamewekwa katika nchi ile ya Yuda, wakati ambapo ungetimia wangeweza kuondoka. Kupitia kusoma vitabu, Danieli aliweza kutambua siri nyingi sana ambazo ziko ndani ya Biblia Takatifu. Lakini pia na hata sisi katika ulimwengu, Mungu ameweza kutufunulia vitu vingi sana ambavyo tutakavyoweza kujifunza katika maisha yetu na hatimaye vitatupeleka katika sehemu ambayo ni njema na tukawa na maisha mema, kwa sababu Biblia tayari imeshafunua. Ningependa tuweze kujifunza juu ya habari ya unabii. Ndani ya Biblia kuna nabii aina mbili. Kuna unabii wa masharti na unabii wa siku za mwisho. Na wakati tunapokuwa tunazungumzia juu ya habari ya unabii wa masharti, ina maana ni unabii huu unatendeka endapo kama wahusika watatenda kitu fulani jinsi Mungu ambavyo anavyohitaji. Kwa mfano tunaweza huu unabii wa masharti tunaweza kupata katika ile Kumbukumbu la Torati 28 ambapo Mungu anawaambia kama mtasikia na kuitii sauti yangu, ndipo anasema ya kwamba baraka hizi zote zitaambatana pamoja nanyi, mtabarikiwa mijini, mtabarikiwa mashambani, kila sehemu mtaweza kubarikiwa kwa sababu ya kile ambacho tayari tumeshakwisha kujifunza. Lakini tunapokuja kwenye sehemu ya pili inayoitwa aina ya pili ya unabii, ambapo ni unabii wa siku za mwisho. Huu ni aina ya unabii ambapo unatimia, upende usipende, lazima utaweza kutimia. Na unabii huu tunaweza kupata katika kitabu cha Danieli pamoja na kile kitabu cha Ufunuo. Hizo zote ni aina za unabii. Lakini katika tunapokuja kuzungumzia nabii kubwa ndani ya Biblia, kwa mfano kuna unabii mrefu sana ambao uliozungumza ni ule unabii wa siku 2300 unaopatikana katika ile Danieli 8 na ile Danieli 9. Lakini ndani ya huo unabii mkubwa tunakuja kupata unabii mdogo. Unabii huu ulikuwa na siku 1260. Na tukienda kwa kalenda ya kibiblia inasema ya kwamba siku moja ni sawasawa na mwaka mmoja. Na ndivyo sasa itakavyokukumbe tunapokuwa tukijifunza siku 1260 ni sawasawa na miaka 1260. Na tunapokuja kujifunza siku 2300 ni sawasawa na miaka 2300. Ndiyo njia nzuri ambayo Biblia imekuwa ikiitumia kwa ajili ya kuweza kuelewesha vizuri watu waweze kufahamu unabii. Na wengi sana wamekuwa wanapokuwa wakifika kwenye unabii huwa wanachanganyika, wanasema kwamba kweli hivi ndivyo, lakini Biblia inasema kwamba kufafanusha maneno yako kwa mtia mjinga hekima, katika ile Zaburi 119 na ule mstari wa 130. Kumbe Biblia, ili tuhitaji kuelewa unabii, lazima kwanza moja, sisi wenyewe tuiruhusu Biblia iweze kujifafanua yenyewe, kwa maana hakuna mwingine ambaye anayeweza kuifafanua Biblia vizuri isipokuwa ni Biblia yenyewe inajifasiri yenyewe. Na kuna wakati mwingi sana ambapo tunapenda kujifunza ya kwamba